Inatosheleza kwa kila Mtanzania.
Baada ya kujionea shughuli zinazofanywa na Bodi ya Maji Bonde la Mto Ruvuma na Pwani ya Kusini pamoja na mipaka yake, leo makala ya Maji ni Uhai bado tupo Kusini na wenyeji wetu ni uongozi wa Bonde la Mto Ruvuma na Pwani ya Kusini. Miongoni mwa majukumu muhimu ya bonde hili ni pamoja na uratibu wa shughuli ya ugawaji maji kwa kuzingatia takwimu na uhitaji wa huduma hiyo kwa maeneo ya utoaji huduma. Kando na hilo, je, unafahamu baadhi ya mafanikio yanayochagizwa na shughuli za uhifadhi wa vyanzo vya maji? Mkurugenzi mtendaji wa Bonde la Mto Ruvuma na Pwani ya Kusini, Jumanne Sudi Mpemba, anatupitisha katika sehemu ya mafanikio hayo.
Mafanikio mengine ni kwamba bonde sasa tunaishukuru serikali kwa kupitia Wizara ya Maji. Sasa hivi tumeweza kupata ofisi mpya kwa ajili ya matumizi ya watumishi. Narudia tena, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kufadhili mradi huu wa ujenzi wa ofisi ambazo kimsingi hii ni sababu ya kutoa motisha kwa watumishi. Sasa watumishi wanakaa sehemu iliyo bora ili waweze kuboresha utendaji wao. Tumekamilisha ofisi kama mnavyoona. Bonde limefanya tafiti mbalimbali za maji chini ya ardhi, kwa maana ya tunasema kitaalamu tunasema geological au hydrogeological, geophysical au hydrogeological surveys. Hizi ni tafiti mbalimbali za kuangalia vyanzo vya maji chini ya ardhi. Lakini pia bonde limeweza kupima uwezo wa vyanzo vya mbalimbali vikiwemo chemchem, maeneo ambayo yanapaswa kujenga mabwawa kwa ajili ya kukinga maji na mito yetu, mtiririko mzima wa kujua takwimu za maji yaliyopo. Kwa hiyo haya ni mafanikio kwa sababu baada ya kufanya tafiti hizo na kutoa takwimu, miradi mbalimbali ya usambazaji maji imeweza kuwa endelevu, lakini ujenzi wa mabarabara, sehemu ya kuweka madaraja, lakini pia miradi ya umwagiliaji kwa ajili ya kuangalia food security imeweza kufanikiwa kwa sababu ya sisi kutoa takwimu za rasilimali za maji kuweza kufanya hiyo miradi iwe endelevu.
Wataalamu wa mambo wanasema kuona ni kuamini. Baada ya uongozi wa bonde hili kuanzisha zaidi ya vyanzo 39 kwa ajili ya utoaji huduma kwa kuzingatia uhifadhi, taarifa zinaeleza kuwa vyanzo vikuu 9 kati ya hivyo hutumika na baadhi ya mamlaka za maji katika maeneo haya ya kusini. Miongoni mwa vyanzo hivyo muhimu ni chanzo cha maji cha Mbwinji. John Msimbe ni mtaalamu wa maji juu ya ardhi, anatueleza juu ya uwezo wa chanzo hicho katika utoaji huduma kwa kuzingatia shughuli za uhifadhi wa vyanzo.
Tuko eneo la Mbwinji ambapo ni eneo ambapo ni wia kwa ajili ya kuchukua maji kuyapeleka kwenye matangi kwa ajili ya kusafirisha kwenda Masasi mjini pamoja na Nachingwea mjini. Mbwinji kama Mbwinji ni chanzo ambacho kina mikondo mitatu. Kuna mkondo wa kwanza ambao unaitwa Rungwe, lakini kuna mkondo wa pili unaitwa Mbwinji na kuna mkondo wa tatu unaitwa Minjale. Kwa hiyo yote kwa pamoja hii ndiyo inayotengeneza Mbwinji. Sasa Mbwinji kama Mbwinji, sisi kama watu wa bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini tuliweza kuweka vipimo vyetu vya kufuatilia haya maji. Kwa hiyo tumejenga vinoch katika mkondo wa Mbwinji, tumejenga vinoch katika mkondo wa Rungwe na tumejenga vinoch katika mkondo wa Minjale. Kwa hiyo haya yote yanatusaidia kufuatilia mwenendo wa haya maji. Kwa hiyo wastani wa maji katika chanzo hiki ni lita milioni 13 kwa siku. Sasa sisi tumekuwa tukiendelea pia na uhifadhi wa maeneo haya kwa sababu maeneo haya yalikuwa yanakaliwa na watu, watu wanafanya shughuli za kilimo, kukata mbao, kukata miti kwa ajili ya ujenzi, kwa wamekuwa wakilivuruga eneo hili. Kwa sisi kama bonde tumeamua jukumu la kukaa na wananchi na kuzungumza nao na hatimaye tumekubaliana kuweka mipaka. Kwa tumeweka mipaka ambayo itasaidia chanzo hiki kisichafuliwe, kiweze kuwa endelevu. Kwa hiyo tumeweka mabango, tumeweka na Nguzo za kuonyesha kwamba hapa ni maeneo ambapo mwisho wa kufanya shughuli za kibinadamu. Sasa kutokana na hayo tumeona kweli hali inaanza kubadilika kwa sababu uoto wa asili unaongezeka, shughuli za kibinadamu zimepungua sana, wananchi wamekubali kutii na kuayachia haya maeneo. Kwa njia hiyo maji sasa yanaendelea kuongezeka na sisi tunaendelea kuyafuatilia ili tuone yanaongezeka kiasi gani.
Kuimarika kwa uoto wa asili pamoja na shughuli za uhifadhi zimekuwa na matokeo chanya kwa ustawi wa jamii katika upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika mazingira ya viumbe hai. Andrew Mnonjela ni mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji bonde dogo la Mto Ndanda maarufu Jua Bonda. Anaeleza historia fupi ya jumuiya hiyo na shughuli zake.
Jumuiya yetu inaundwa na vijiji 16 vikiwa na kata 4 kati ya vile vijiji, na inajishughulisha hasa na utunzaji na uhifadhi wa vyanzo vya maji. Kifupi ni hivyo hasa. Vyanzo tunavyosimamia ni vyanzo vya Mbwinji, hasa tunasema vile vilivyo katika chemichemi ya Mbwinji ambayo imemeza vyanzo vingine ndani yake, Luchelegwa, lakini kuna chanzo kingine kinaitwa Mwena na kuna chanzo kingine cha Ndanda Abei. Hivi kwa ufupi ndio ambavyo tunavisimamia na kuvihifadhi kwenye eneo letu la bonde dogo.
Wakale hunena mgeni njoo mwenyeji apone. Napata shauku ya kufahamu mambo yalikuwaje katika vyanzo hivi kabla ya kuanzishwa kwa jumuiya, na je, kwa sasa hali ikoje?
Kabla ya jumuiya, kimsingi hali haikuwa mzuri, kwa sababu kwanza watu walikuwa hawana uelewa wa utunzaji wa vyanzo vya maji, na kwa sababu hiyo uchafuzi ulikuwa mkubwa sana. Watu walikuwa wanaoga ovyo mitoni na baadaye maji yanatiririka, wanachota watu wengine kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hali hiyo milipuko ya magonjwa ya matumbo na nini ilikuwa kwa wingi sana kabla ya jumuiya. Lakini pia kulikuwa na ulimaji holela katika miteremko ya vidaka maji, vidakio vya maji vile, kwa sababu watu walikuwa bado hawajapata uelewa. Hii ilishamiri sana kwa wakati huo. Baada ya jumuiya tulikuwa na kazi ya kutoa elimu kwa watumia maji wale katika maeneo yanayozunguka jumuiya, na kwa kuwa elimu ni kitu endelevu, tuliendelea kufanya hivyo mwaka hadi mwaka. Hatimaye hatuwezi kusema kwa kiasi kikubwa, lakini angalau uelewa umepenya kwa watu walio wengi.
Ilipozinduliwa hii jumuiya, tukaanza kutoa elimu katika kila kijiji. Tunaenda tunatoa elimu, tunaenda tunatoa elimu, tunaenda tunatoa elimu. Baadhi ya watu wakawa wametuelewa, lakini kuna baadhi ya watu bado hawataki kuelewa, mpaka kufikia leo hii hawataki kuelewa. Tukawa tunaendelea na shughuli zetu, lakini tunashirikisha watendaji wa vijiji, watendaji kata, tunafanya kazi na maliasili. Tunaenda kwenye doria, tukibahatika kumkuta mtu mharibifu tunaondoka naye. Tena nipende kumshukuru sana mkuu wa kituo. Kwa sasa hivi kwa mahali tulipofikia sio pabaya sana. Yaani naweza nikasema tuko 50 kwa 50, kwa sababu uharibifu unaofanyika ni mwingi, na uharibifu sasa hivi haufanyiki na kina baba, pia unafanyika na kina mama, kule kuweka mashamba, kuchoma mikaa na mambo ya mengine mengine ya uchafuzi wa vyanzo vya maji. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhamasisha kina mama waachane na habari ya uharibifu wa vyanzo vya maji, kwa sababu siku zote vinapotokea vita, wa kwanza wa kuathirika anakuwa ni mwanamke pamoja na mtoto. Leo tuna changamoto ya maji. Mwanaume hawezi kuhangaika maji, lakini mwanamke ndio ambaye anahangaika nini? Maji.
Mamlaka hii inahudumia wakazi katika miji ya Masasi Nachingwea na sehemu ya vijiji vya Ruangwa, na chanzo chetu kikubwa cha maji ni hizi chemchemi za Mbwinji ambazo tuna Pata maji kama lita milioni 8 mpaka milioni 9 kwa siku kwa ajili ya kuwahudumia wakazi wa miji mitatu. Ukitazama hasa Mbwinji ndio chanzo chetu kikubwa. Tuna chanzo kingine cha Mwena ambacho chenye kina kama lita 700,000 hivi, ambacho chenye kinahudumia hasa wakazi walio pembezoni mwa barabara inayotoka Lindi kuja Masasi. Kwa hiyo chenye kile hasa kinahudumia wakazi wa vijijini, lakini kwa sehemu kubwa na tegemeo kubwa la wakazi wa hii miji ni hivi vyanzo vya maji vya Mbwinji ambayo ni ya chemchemi za Mbwinji. Kwa kuona hivyo unaona umuhimu wa kuhifadhi hivi vyanzo, na tumekuwa tukifanya operation mbalimbali za kutunza kile chanzo kwa kushirikiana na hii jumuiya ya maji ya bonde la Mto Ndanda, wanaita Jua Bonda, ambayo hii jumuiya tumekuwa hasa tukishirikiana nao, lakini pia tukifacilitate mahitaji yao wanapokwenda kufanya ukaguzi kwenye maeneo yale ya chanzo. Operation hizi zimetoa matunda makubwa. Tunazifanya kwa ushirikiano pamoja na uongozi wa polisi kituo cha Ndanda, lakini ofisi ya TFS ambao wanatoa ushirikiano mkubwa sana kwenye zoezi hili. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inajengwa na hii jumuiya watumia maji, lakini kuna polisi Ndanda, kuna watu wa TFS na sisi wenyewe MANAWASA. Kwa sehemu kubwa sisi kama MANAWASA ni hasa ni kufacilitate, kwa maana ya kufinance mahitaji kama posho, mafuta na nini na magari, kutoa magari kwa ajili ya hizo operation.
Na hapa miongoni mwa wajumbe wa jumuiya hii wanaeleza athari zilizopo katika jamii wanazozisimamia pamoja na elimu na ushiriki wa wanawake juu ya utunzaji wa vyanzo.
Kuna athari nyingi ambazo zinatokea, tukichukulia hususani kwa sasa. Kipindi cha mwanzo mambo hayakuwa mazuri sana. Watu walikuwa wanatumia sana maji ovyo, wanaoga mitoni, wanafanya kila aina ya shughuli kwenye mito. Lakini baada ya kuanzisha hii jumuiya, kidogo unafuu upo, watu wameanza kupata uelewa jinsi ya kutunza mazingira. Na kwa wakati mwingine inaweza tukakutana na vituko fulani ambavyo vinatokea. Watu huwa wanapenda sana kukata miti kwenye kando kando ya vyanzo vya maji kwa sababu kuna miti ingine ambayo imejiotea tu kando kando. Mtu mwingine anakuja anajihesabia kama huu mimi ni wa kwangu, kwa hiyo anakuja anakata. Kwa anavyokata ule mti tayari tunatengeneza athari fulani ambazo zinatokea kuhusu mazingira ya maji. Wito wangu kwa wananchi, tupokee hili swala ambalo jumuiya linatuletea kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Tunavyokuwa tunakosa, tukifanya vitu ambavyo havieleweki, kuharibu vyanzo vya maji, wakati mwingine sisi ndio huwa tunapata tabu, sisi na familia zetu huwa tunapata tabu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba waendelee kukubaliana na mambo ambayo yaliyopo, tutunze mazingira na sisi yatutunze.
Kimkakati, swala la ushirikishwaji wa sekta mbalimbali katika usimamizi wa rasilimali maji ni sehemu ya namna bora ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kazi yetu kubwa sisi ni kutoa elimu na kuhamasisha wananchi namna gani ni muhimu kushiriki katika utunzaji wa vyanzo vya maji. Tumekuwa na timu kubwa ambayo kitengo chake ni maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii, kuhamasisha, kueleza sheria ya maji namba 11 ya mwaka 2009 inahitaji vitu gani kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini pia kuielezea sera ya maji ya mwaka 2002, lakini pia kushirikisha sekta mbalimbali katika usimamizi endelevu wa rasilimali za maji. Tunashukuru kuwepo na mpango wa pamoja, mpango shirikishi wa usimamizi wa rasilimali za maji. Mpango huu umezileta sekta mbalimbali pamoja na kujadiliana namna gani ya kuweza kufanya matumizi endelevu wa rasilimali hizi kwa mahitaji ya sasa, lakini kwa mahitaji Ya baadaye.
Wiki ijayo tutakuwa hapa pia tukikusimulia kuhusu bonde la Ziwa Nyasa. Tutakupitisha katika maeneo yake yote kama tulivyofanya kuhusu bonde la Mto Ruvuma na pwani ya kusini.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.